Yaani mimi nikukabe wewe.
Nyuma kabaga.
Mimi balia nchi kavu sikamkabaji. Yaani wewe mwezi wa Ramadhani mchana kote unakunywa pombe, yani umelewa kabisa.
We, mimi ya kula sasa. Nimekula uda dako. Mimi levi wa mimi kata pombe.
Kwanza umefunga.
Nimefunga. Sijakula sasa hivi. Nimekula uda dako. Uda dako nimekula. Hii ni zaza tu.
Yaani katika pombe hakuna ndanza. Umesikia ndanza? Pombe yenyewe kwanza ni haramu.
Nafunga, najua Mwenyezi Mungu. Lazima nifunge, lakini pombe lazima ninywe. Udakula lazima ninywe kama alivyoruhusu mwenyewe Mwenyezi Mungu. Udakula na kunywa pombe.
Sasa pombe yenyewe ni haramu, hairuhusiwi kunywa hata kama sio mwezi wa Ramadhani. Sasa wewe umefunga, alafu kutoka hapo unakunywa pombe muda wa daku, na Mwenyezi Mungu pombe ameharamisha, maana ni haramu na uruhusiwi tu kunywa pombe hata kama sio mwezi wa Ramadhani.
Na kwa hiyo mimi nifunge. Na nyingine hii hapa. Na kunywa muda kiweza kufuturu na kula muda dako. Na kula hii. Hii use ila
Sasa mimi nachokwambia, kufunga unifungie mimi balia la nchi kavu. Hilo kwanza umeelewa? Kufunga unamfungia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hataniwi. Yaani anajua kama umefunga, kama hujafunga. Sasa wewe si unaona unanifungia mimi balia la nchi kavu? Wewe si unaona yani kama unanifungia mimi unaniongopea mimi? Sasa ninachokuambia, ninachokumaanisha, pita hivi.
mimi ya kwenda. Mimi ya kwenda. Kwa kidogo.
Pita hivi.
Mimi ya kwenda. Wewe
Pita hivi.
mimi naenda.
Nakwambia pita hivi.
Naenda. Mimi sijui Yesu wa baba haya wa baba.
Yaani unachukulia poa mimi balia la nchi kavu na kugia maneno ya Mungu unachukulia poa.
Ya kujua
Yaani mimi balia la nchi kavu na kama mtu namuelewesha maneno ya Mungu, maneno ya ibada, yaani wanachukulia poa kabisa. Mimi kwetu msikiti, nyumbani kwangu msikiti, nyumbani kwangu madrasa. Ukitaka kujua, yaani silali mpaka wanafunzi waruhusiwe. Mimi nyumbani kwangu siingii mpaka watu wakati msikitini, ndio nyumbani kwangu.
Hey, wewe unaenda wapi tena jamani? Saizi.
Wewe si unajua mwezi wa Ramadhani mimi naenda katika maokoto.
Makoto gani saizi? Mwezi Ramadhani wote huu.
Wewe unahitaji futari, unahitaji daku, akiachana na hiyo unahitaji mpaka nguo za sikukuu. Sasa mimi naenda katika zangu maokoto saa hizi mchana huu. Oh, na unaenda wapi unaenda wapi? Wewe unatakaje kwani?
Tena shoka mkononi.
Ah, kawaida tu si mapigo ya kileo.
Ramadhani wote huu. Unatakiwa ubadilike.
Nibadilike niweje?
Si huu mwezi wa Ramadhani watu kuna kufunga, kuna kuswali, kazi kibao za mwezi wa Ramadhani kufanya. Wewe unashindwa kubadilika kitu gani? Kila siku mibange, mivisu, minini? Kwa ajili gani unafanya hivyo?
Sasa unataka nibadilike? Hizi sango za kawaida tu, mashoka si mazuna tu, haya makokocho ya kawaida tu. Safi tu, si unajikuta nibadilike la nchi kavu niko safi tu eh.
Haya, muogope Mungu lakini.
Sana kumwogopa Mungu, mimi na hilo nalifahamu. Mwezi wa Ramadhani najua kabisa mimi sio mwezi wa Ramadhani, mimi na Mungu namuogopa wakati wote. Ndio maana unaikuta japokuwa natembea na mashoka makorokocho, lakini sikabi, siibi. Ushakuta mara nyingi siku moja naiba mimi. Basi ndio hivyo. Wewe tulia, mimi nenda zangu kwa zangu mama Dudana huko maokocho. Wewe subiri hapo kila kitu kiwe sawa. Umeelewa?
Sawa.
Swala kubadilika hiyo mimi nafahamu. Mimi dini si unajua. Mimi nyumbani kwangu mwenyewe tu peke yake msikitini. Chumbani kwangu madrasa. Watoto wakimaliza kusoma, mimi ndio naingia nalala. Sasa una wasiwasi gani?
Ila muogope Mungu.
Mimi nimekuelewa. Ngoja nyinyi zangu kama ukote huko. Takaa nitalifikiria.
Sawa mume wangu.
Umeelewa?
Sawa.
Wewe usianze. Sawa kubadilika, ikifika kubadilika mimi nitabadilika tu. Na usubirie makorokoro nichoje kupokea. Au vipi mke wangu?
Sawa.
Usianze.
sijui kutembea. Wewe sijui kutembea.
Eh.
Nikitembea na pepeso.
Umekucha mume wangu, mwezi wa Ramadhani wote analewa kweli.
Mwenzenu mimi sijui kutembea.
Yaani mume wangu unanitia aibu sio siri. Humu ndani leo uingii mume wangu. Yaani uingii kabisa.
Yaani ndani kwangu kataze. Huyu ndani kwangu mimi. Hapo wote sio. Wewe kataze ndani kwangu.
Ulize mwanaume, mwezi wa Ramadhani wote wewe uone aibu? Unalewa kweli afu unaniambia umefunga. Yaani unalewa huku unafunga ndio unafanya nini mume wangu?
Kwangu silikuwa ujaula daku. Uje nyo. Ujaula mtu nakula. Na mimi nimekunywa, mimi levi nimekula.
Unajua mume wangu mimi nimeshachoka na maneno na majirani. Kila siku unanisema mimi tu. Unanitia aibu mimi wewe.
Au aibu wewe. Nakucheka sababu gani?
Kwa sababu gani wewe unayofanya unaona mazuri haya? Yaani leo tuelewane, sasa wengine ndani.
Hapo hapo utakimbia. Wewe utakimbia. Wala kwangu unakosa nini? Mpaka wewe nikie. Kwanza kutai nimekunulia.
Napata.
Inapatikana kawaida.
Napata.
Na nguo pia nishakununulia. Tatizo ni
Ndio umeninunulia mume wangu, lakini sio kwa design hiyo. Unanitia aibu mimi mtaani. Mambo gani unayoyafanya hayo?
kwa hiyo zingua. Ila kama uliona hivi, lakini nimefunga.
Sasa umefunga hivyo kweli?
Ndio.
Hivi mume wangu utaacha pombe lini lakini mbona unakuwa hivyo?
Lakini kwangu mimi kama uliona nimelewa, mimi nimefunga.
Mwacha atakuja toka.
Nimefunga. Basi. Tusiwaze kugombana. Poa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Sasa inakuwa si sawa si eh? Ukufaishe.
Mume wangu ukiacha pombe nitafurahi sana. Maana kila siku makelele humu ndani, kisa pombe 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 imekopo nini? Nitafurahi sana ukiacha pombe.
Kwa hiyo hapo nimekuelewa. Poa, itakuwa sinywa kama hivi mpaka kupita mwezi wote Ramadhani. Alafu
Sio pia tu mwezi wote, yaani uache kabisa.
naje kabisa.
Nitafurahi sana.
Ah!
Mume wangu kama kweli utaacha pombe njoo tukae hapa chini.
Eh.
Eh.
Aishi hapo haya shida takujoka.
Ah ah.
Ah, kama kwa nywele nzuri kama ya hapa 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 shida. Hapa shida.
Umeona sasa mume wangu haya.
Ah. Eh. Wala kweli kweli sawa, ni kweli. Sijui kutembea. Nikitembea na pepesu. Mimi sijui kutembea. Nikitembea na pepesu.
Oya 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 oya, we mlevi.
Mimi
We mlevi. Oya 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 oya. Kuhusu nini? Oya oya, we mlevi.
vipi?
Kuhusu nini?
Uzu waje? Wa biskali.
Una hela eh?
Wa biskali.
Unakula cha pisikali. Wewe wenzio wana njaa, wewe umeenda kulewa sasa hivi. Una uhakika kama vipi pisikali?
Biskali. Biskali.
Oya, acha ushamba.
Hapo ulipo wajifona ntemi. Huyo kweli.
Oya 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 oya. Oya wewe vipi, kaa chini, kaa chini.
Wa kona unani huyu
Kaa chini. Tulia chini. Tulia chini. Oya. Oya vipi?
Oya.
Oya vipi?
Ai. Wa oh wani wapi?
Oya oya nimekwambia. Vipi? Tulia. Tulia.
Wewe wani
Oya eh. Oya, tulia. Tulia nimekwambia.
Awakoro wako.
Nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka.
Unalia.
Tulia. Tulia nimekwambia mwanangu, tulia.
Hapo kama umefanya yote umefanyia pombe.
Tulia basi.
Ngoja. Wewe yote umefanya kwa sababu
Hebu tulia tuangalie mfukoni. Wewe umejifanya una hela nyingi.
ni
Wewe umejifanya una hela nyingi mwanangu, tulia, umekiona hiki?
hapo alituya.
Tulia basi. Tulia.
Onzo wewe kwa shamba.
Tulia mwanangu.
Mimi pasa hivi. Mimi oya oya.
Wewe tulia. Oya oya oya. Oya, nitakutia mambata ujue.
Alituya. Obi kali.
Yaani wewe mshamba mzima mume ume nani una 200 rafiki yangu. Wewe tulia mwanangu, sije nikakupasua mwanangu bwana.
Mimi
Wewe una mambo gani bwana wewe?
wa imetuya imetuya imetuya.
Hebu tulia bwana. Wewe vipi?
Wewe kutoka fiskali afu ajifanya kauzu. Wewe fiskali ka
Huyu kweli mlevi mwanangu, wewe unakuwa unabeba mifuko wewe mwanangu. Oya mwanangu tembea.
Kumekucha, kumekucha.
Leta ngwimbi hapa, hata hela huna mwanangu.
Wewe pia pombe. Wewe pia pombe.
Mbona unasemaje?
Uwe kama pombe.
Wewe unasemaje wewe?
Uwe kama pombe.
Unasemaje?
Uwe kama pombe.
Ishi.
Sijui kutembea. Ukitembea
Kumekucha, kumekucha.
Wewe si nilikwambia mimi kwa usilewe?
Nani?
Si wewe?
Mimi sijalewa.
Hujalewa?
Mimi sijalewa.
Sema hujalewa. Si ndio hivyo?
Yeah. Sijalewa, sijalewa. Hapa sijalewa kabisa.
Dhambi ndogo tu, si hujalewa?
Mimi sijalewa. Sijalewa. Sijalewa kabisa.
Simamia mguu mmoja.
Wai, mimi nimekaa vizuri.
Ndio, wewe simamia hata mguu mmoja kama hujalewa.
Mmoja. Ah, simama, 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 simama. Sijalewa. Ngoja nisimame mguu mmoja.
Simama, nikuone. Simama basi, unasubiria nini?
Ngoja. Aishi, oa, oa, oa. Oa, boka. Nasimama.
Simama.
Leo tule. Ngoja inuke. Ngoja. Ngoja inuke.
Wewe sijalewa, simama.
Sijalewa. Mimi sijalewa kabisa.
Wewe si unaona ningekwambia uache pombe na kuona kama yani mimi nakulazimisha uache pombe. Si ndio hivyo? Sio kama mimi nakulazimisha eti uache pombe. Ah ah, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameharamisha unywaji wa pombe. Umeelewa? Hii ni ya haramu. Sasa mimi nimekuta wewe Muislamu mzuri. Sasa siwezi nikakuchukua eti nikulazimishe bwana acha pombe, acha pombe. Ah ah, mimi nimemaliza. Umeelewa? Sasa utajua mwenyewe.
Sawa, nimekuelewa. Wacha pombe. Sawa. Wao sija. Kwa hiyo unasema mimi nishakuelewa.
Haina shida, na mimi nitashukuru kama umenielewa.
Hiyo haina shida kabisa. Ondoa wasiwasi. Hiyo acha. Acha kabisa. Na naswali, utaswali.
Basi nitashukuru. Kwa hivyo basi itakuwa fresh. Wewe endelea zako na mimi naelekea zangu, nenda kwa hapa darasa watu wengine ujue. Umeelewa? Waliopotea zaidi sio kama wewe, wewe hujapotea, hilo unafanya kusudi.
Wewe nenda tuko. Wewe afu watu wengine eti wamefanya kama sababu angapo ikavi. Sasa mimi olewa na yeye yani zaidi. Weka ipaja pia mapasha mapasha kaume. Au kavindo kana gari. Afu aelisha watu. Utaacha. Utaacha tu lakini sio kwa sababu yako. Wewe vipi?
Kumekucha, kumekucha.
Sio kwa. Lete simu.
Ah, hii simu ya kwangu.
Wewe, lete simu kwanza.
Ah, hii simu sio ya kwangu.
Ya kwangu. Wewe. Piga. Piga huku. Piga. Piga.
Wewe
Ela huko. Wewe
Mimi kachukua simu yangu mama.
Oya, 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 tulia, tulia. Njoo ndani, njoo, njoo. Amekuja simu.
Ndio hii hapo simu yangu kachukua yeye.
Yaani unachukulia yaani ustazati unamwibia simu.
Simu yangu.
Mpe kwa simu yake.
Simu yangu yenye simu yangu kachukua yeye simu yangu.
Mpe simu yake, mpe.
Naomba simu yangu.
Uko kwa zako au vipi?
Ndio mimi blaza yangu, naomba simu yako.
Wewe tatizo.
Wewe tulia, yaani mimi hapa mchana mzima niko balia la nchi kavu, lakini
Ndio eh.
wewe endelea, nenda madrasa.
Haya.
Mtoto anasoma huyu, yaani upotea wewe na familia yako unataka kupoteza na mtoto wa watu kweli? Eh?
Wazingua ujue, wazingua baia. Wewe ulipo hapo kwa mwema. Wewe ulipo jifanya mwema. Angalia mabaki ya mashoga, madudu, yaani
Dadangu nenda tu, nenda tu, wewe nenda, kaina shida, wewe nenda, haina tabu hiyo.
wewe vipi hapo?
Mimi namalizana naye.
Wewe vipi? Mimi wakusipa kesho.
Kwanza tusiende mbali. Wewe unakaba kwanza kama nani?
Mimi mwanajeshi.
Mwanajeshi?
Eh.
Mwanajeshi wa kambi gani? Kwa sababu mimi mwenyewe kambi za wanajeshi zote nazijua. Kuna jeshi la JJKT, kuna jeshi la WCB, kuna jeshi la JJ Okocha, kuna jeshi la Kujenga Taifa, kuna jeshi la Mgambo. Wewe unatokea kambi gani? Mimi mwenyewe natokea kambi ya JJ Okocha, balia la nchi kavu. Wewe?
Mimi mwanajeshi nimetokea kambi wa SCB.
WCB?
Yeah.
Asa WCB si kikosi cha mziki hiko? Yaani wewe kikosi cha wewe unajiita mwanajeshi kumbe unatokea kikosi cha mziki.
Hiyo ya kikosi.
Wewe unazingua. Mwanajeshi gani anakuwa mkabaji? Sasa unazingua. Sasa siku nyingine nikikukuta tena unakaba, unapola. Yaani unakaba unasikiza wewe mwanajeshi, yaani hakunaga mwanajeshi mkabaji. Sasa nikikukuta siku nyingine, yaani utajua jina langu la utoto nilikuwa naitwa nani. Imekwisha hiyo, sirudegi mara mbili. Sasa wewe ulifanya mkabaji. Sasa siku nikikukuta umelewa, umekaba, yaani wewe nitachokufanyia, nenda.
Nabii. Leta ripoti. Ah, poa. Ah, poa nakuja.
Unaenda? Unaenda wapi?
Kuna jamaa mnipigia simu hapa, kuna mambo miamala kidogo. Kwa hiyo tunaelekea kufuata miamala. Si unajua mwezi huu?
Hela futari hamna hapa.
Ah, mwezi wa hela futari gani? Na wakati mimi sitaweza kupata hela mpaka nihakikishe kwa nimechoma choma vijusi, nimefanyaje mazingira yangu yanaenda sawa. Wewe umekuja na jamaa zako mliplasta sijui na milugani ili mje pale mvunje vunje kilinge, na kweli nimehamisha, sijui hata kupata 100 sasa hivi. Alafu unakuja kusema sijui hela, kumbe ulikuwa unajua maana hela, mbona ulifanya vile?
Kwa hiyo unaniambiaje?
Hakuna hela juu ya hilo. Hakuna hela juu ya hilo. Kilinge changu umevunja, nilikuwa tunategemea kile, kwa hiyo sasa hivi kilichokuwepo na kwenda kutafuta pesa. Kwa kila unaponichelewesha ndio nazidi kuchelewa kupata hela. Kwa hiyo acha mimi niende nikatafute hela.
Nakwambia hivi, hapa mimi nahitaji hela ya futari. Sijui unaenda kutafuta hela, sijui unaenda kutafuta pesa. Ninachohitaji hapa pesa.
Kila unapozidi kunigombeza inamaanisha kwamba mimi unanicheleweshea. Nimeshapigwa simu ya pesa, inabidi niende nikatafute hela sasa hivi. Kwa hiyo kila unaponichelewesha ndio nazidi kuchelewesha mipango. Kwa hiyo mimi acha niende.
Mimi hapa nataka futari tu. Sijui unaenda kutafuta pesa wala nini. Lete hela hapa.
Mkango kwa magopo kila siku navaa mavazi kama hayo. Ilikuwa ni mtu mzuri kabisa, ni mtu wa maana. Lakini wewe siku nyingine unatembea na yule jamaa ambaye alieleweki, kabati kama plasta kama dudu gani, alafu inafikia kipindi hausomeki. Singekuwa mzuri kweli kama hivyo. Kwa kuna maneno ya busara kama hayo ambayo unanipa. Sasa ilikuwa mambo mazuri, lakini busara kuna ukija na yule jamaa alisomeki hivi na hivi, vurumeshi kabisa. Tatizo nini?
Unatema mate. Mimi shida yangu hapa futari. Sijali uzuri, sijali nini, mnahitaji pesa hapa nikanunue futari. Mimi nahitaji futari hapa.
Kuhusu futari, hilo ni jukumu langu. Wewe kama unahitaji futari, rudi ndani, mimi nafuata futari.
Wewe shauri ya nshiki. We chao augoga afu wajui mwezi wa Ramadhani. Augoga. Wewe kankomesha huko. Au mwezi wa Ramadhani cha. Uje utoza. Bonta komesha. Wewe sio kama waoga. Wewe unafanya nini?
Ninachokifanya mimi wewe ukioni?
Ngoja ukusogelea kwanza. We njoo. Ah. We kuwa unaoga. Mwezi wa Ramadhani wewe unaoga.
Yaani unashangaa mimi kuloga? Mimi na tofauti gani na wewe? Wewe saizi umeshalewa. Una nini wewe? Familia yako unaiweka vipi? Kwa mimi na wewe letu moja. Mimi na wewe bila bila. Wewe niache mimi niendelee kuloga na fanya mambo yako. Pita na zako. Wewe si ulikuwa unapita njia au?
Unavuya. Mimi sio kafanya wewe. Kwa hiyo mimi wewe chawi.
Mimi na wewe letu moja. Wewe unamwasi Mungu, unalewa. Mimi mchawi sawa. Na mimi namwasi Mungu. Kwa mimi na wewe letu moja. Unalipi ambao ulikuwa wewe tofauti? Maagizo ya Mungu unayafuata. Nashangaa unashindwa kufanya mambo yako. Unakuja unanifuatilia mimi.
Mimi sijamwasi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi waponyoa elifunga. Wangao unaona hivi. Mimi nifunga.
Sasa kitu usichokijua. Kama kweli umefunga, hautaki kulewa. Sasa wewe mtu mmoja unasema mara umefunga na afu huku umelewa. Nikuelewe vipi ndugu yangu? Eti nashindwa kukuelewa wewe mlevi.
Japo unaona mimi leo. Lakini nimekula muda huyo wa kula lako. Lako ni yule mtu wa kula kila kitu. Ndio mimi waponyoa hii ni ndani. Kwa hiyo hapa ipo imefunga. Na heshimu mwezi huu. Sio unaogaoga wakapa. Ujue hata aibu. Ujue hata wachai wenzako. Alogi njaa. Wewe njaa kufa. Unaoga. Sio njaa. Kama uweka umekula chungu hicho. Unaoga oga mwezi wa Ramadhani.
Maana umekuwa kiburi sasa. Kila ninavyokuambia ufanye mambo yako. Wewe ulikuwa unapita njia. Sasa nashangaa swala la kupita njia imekupitiliza, umekuja mpaka unanifuatilia mambo yangu. Naona sasa wewe unachotaka nifanye uamuzi mwingine. Mimi ni sasa nitakuonyesha.
Yaani wewe sasa unionyeshe utanionyesha mimi wewe. Mimi hata Mwenyezi Mungu. Sio wewe shirikia. Hauna uwezo. Hauna kabisa. Wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu akukusudia kuonyesha. Wewe mwezi huu unaogaoga ovyo.
Naona sasa kiburi kimezidi. Nimekuvumilia na yote nilikuwa unayaongea. Nimekupa nafasi ya kuondoka, unashindwa kuelewa. Kinachofuata wewe nikuonyeshe kitu usichokijua. Unaona hivi vyeo, kila kimoja unachoona hapo, kila kimoja kichwa cha mtu mtukutu kama wewe. Sasa nitachokifanya nikikutoa duniani wewe na kichwa chako nikiunganishe kama vingine, na mwili wako wote nitaweka hapa kwenye kikarango.
Mimi yaani mimi aingie kule kikao alafu nitoshe mwili huu kikango huko.
Wewe humu utatosha, japokuwa unaona kikango kidogodogo. Unaingia, nafasi bado inabaki. Unajua una mwili mkubwa sana eh? Eti wewe una mwili mdogo sana. Humu unatosha na nafasi nyingine bado inabaki. Na nitakuonyesha.
Najua mimi nategemea uteuo ukakaa kwenye kikaango. Kwa hiyo lakini uache tabia ya kuogaoga isha. Uchakupoa. Sasa mimi nishakwambia ukweli, lakini ondoka. Acha tabia ya kuogaoga isha. Wewe vipi? Unaoga isha uko huko masaa.
Yaani vingine noma kweli. Kishaniharibia mudi, mambo yangu yote nilikuwa nimeshapanga. Mipango yangu yote kishanivuruga. Ni bora tu niondoke nije siku nyingine. Maana kishaniharibia kila kitu.
Shoga yangu pa madrasa uji.
Mama kasafiri, mimi niko na mdogo wangu.
Ah, shoga yangu uwe unajisomea hata nyumbani.
Mimi najisomea, ila akirudi mama nitakuja kufuta sura yangu.
Sawa shoga yangu, unasoma Ramadhani, je, umefunga?
Mimi sifungi.
Kwa sababu gani?
Mimi sifungi kwa sababu nimekwambia mama kaondoka, mama kasafiri. Akiondoka anaacha chakula nakula mimi na mdogo wangu.
Pole shoga yangu kwa mitihani iliyokukuta.
Nimepoa shoga, nimepata ukubwa wa utotoni.
Sawa shoga yangu kwa matatizo yaliyokukuta, ila hujajistiri.
Nimepoa shoga, nitajistiri kuanzia sasa hivi.
Mimi shoga yangu nimekuja kukuona mara moja kwa sababu muda mrefu sijakuona madrasa.
We simama hapo. Simama.
Hivi mwezi wa Ramadhani unasimamisha wasichana.
Yaani mimi nikusimamisha kwa mimi nakutaka. Mimi nikusimamisha kwa sababu umevaa suruali. Suruali unatakiwa kuvaa mtoto wa kike. Mtoto wa Ramadhani umevaa suruali. Na wewe mtoto wa kike inakuwaje?
Sasa mimi nikivaa suruali wewe nakuhusu nini?
Sio na nini? Yaani mimi nilikuwa umekosea. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani juu umeenda vizuri tu, umevaa umejistiri vizuri tu. Kichwani umejistiri vizuri tu, umevaa nguo mikono mirefu vizuri tu. Chini unavaa suruali. Wanawake wote wameamrishwa kuwa wavae nguo ndefu. Wewe tena wakuvaa nguo ndefu umevaa suruali. Vipi? Wewe mtoto wa kike unafanya suruali kama mtoto wa kiume? Eh?
Kwani suruali ndefu sio ndefu?
Kwa ndefu, lakini wasichana wanawake hawajaruhusiwa kuvaa suruali.
Wewe kaka, naomba unisikie. Yako mwenyewe anakushinda, utoweza wenzako, naomba uniache.
Sio kama yangu ananishinda. Wewe ukiona Amerika nimekosea sehemu, wewe unaniambia tu bwana umefanyaje? Umekosea. Wewe umevaa suruali mtoto wa kike. Na nyinyi watoto wa kike hamjaruhusiwa kuvaa suruali. Wewe unavaa suruali, mdogo wako wewe atakuwa anafuata nini? Umeona? Suruali unaweza kuvaa kama sisi mabalia wanamume mabalia wa nchi kavu. Sisi ndio tunaruhusiwa kuvaa suruali. Sio wewe mtoto wa kike unafanya suruali.
Wewe usinifuatilie, fanya yako.
Watoto siku hizi bana, yani majeuri majeuri. Yani mimi naelekesha maneno ya Mungu kabisa, yani baridi barafu, yani ananichukulia poa au ananichukulia muonekano nini? Mimi balia tu la nchi kavu, mimi niko poa, nichukulia hivi.
Bwana sikia. Usitaki kufuatilia mambo ya watu yako wewe mwenyewe anakushinda. Kwa hiyo fanya yako, niache mimi maisha yangu.
Wengine hawa sijui wakoje. Wana salama, mimi hapo yenyewe maneno ya Mungu kutoka hapo anachukulia poa. Yaani wewe mtana mwenyewe na moto wa Mwenyezi Mungu. Shughuli zako.
Karangi kake adimu, akipita Unitekenye digidigi, nicheke kama mtoto. Asinani mabe mabebi mo, sagara mpana ndo mabebi mo.
Huyu hata wachawi wenzako awegi njaa. Wewe kufa. Huyo so wewe sijui kutembea. Nikitembea au wewe sijui kutembea. Wanaotoka wako warefu wa polisi. Hawa ajabu haya. Huyu huyu hapo huyu. Huyu chao. Wewe yaani chao waoga. Anaoga. Ah! Alu, boy fat. We. Ali mwezi wala huyo masaa afu yuko unaoga.
Mimi na yeye tuna tofauti gani?
Mimi na wewe una tofauti. Kwanza mimi levu, wewe shawi.
Mimi na wewe wote tunafanana kwa sababu sisi wote tunamuasi Mwenyezi Mungu.
Ongomo imeo. Mimi nimefunga waza.
Yaani wewe umeelewa Mwenyezi Mungu hataki mtu anayefunga amelewa pombe.
Wewe huwezi kabisa kufanana na mimi. Huwezi kufanana na wewe kabisa.
Kama wewe uelewi, ngoja nitakukomesha. Nitakugeuza mjusi, kenge au mamba.
Sema hivi ushaanza mambo wewe makujusi makubobo. Unaisha ushatafuna. Wewe zako ni kama wewe anaoga kule kujiua. Nikamwambia ukweli, ayo akamwambia acha tabia zako. Acha kabisa. Nakwambia naondoka. Shakukomesha wewe. Vipi?
Siku ile ishakuwa mikosi. Ila ngoja subiri nitaenda kumkomesha.
Salama hivi mzima.
Mzima, naona kwa vile mwezi wa Ramadhani watu mmejichimbia kwenda hata kututembelea.
Wewe acha tusaumu tu kali. Naona ifi yangu umekuja, ujio wako ni mzuri. Kosa kosa sikose hata dela 30,000 hapo. Nikikosa hata kuku tu wa sikukuu sikosi.
Unakosaje kimfano wakati wifi unaye? Japo umekosa mama mkwe, wifi umepata, usijali kwa hilo.
Ndio maana nimeolewa kwenye ukoo wenu. Ukoo wenu unanipa amani kweli.
Ndio maana hata mimi nimeamua kukuoa, maana ulivyo mchangamfu kwanza. Wewe hatuna baya. Ila wifi nimekuja kwa jambo moja tu.
Lipi kwani wifi yangu?
Namkuta kakaangu kabadilika sasa hivi, yaani tofauti na mwanzo.
Kabadilikaje tena kaka yako yenyewe?
Wewe unamuona ipo sawa na mwanzo yule?
Mimi namuona ipo sawa tu.
Hivi wifi yangu unasema kweli, mbadiliko kakaangu huoni au unanifanyia kusudi?
Mbona kawaida tu. Wifi yangu hebu niambie tu, maana mbona kama unanificha, hebu niambie.
Sawa, mimi nitakwambia tu ukweli, maana sasa hivi namuona kakangu amebadilika na mipalasta eleweki, mibuta anatembea hadi na vishoka sasa hivi.
Kumbe jambo lenyewe ndio hilo. Moja jambo la kawaida tu hilo.
Unaniambia la kawaida jambo hilo? Mwezi wa Ramadhani kutembea na mashoka na mipalasta kama vile. Mimi hata siamini. Hata Mungu anaweza kumkumbuka vile. Mipalasta kama ile.
Yaani yule ni cha Mungu. Sadaka anatoa, msikitini anaenda, mume wangu kabadilika sasa hivi. Kawaida tu kumuona vile na pasta ndo kazi yake tu ile. Sikutishe ile muonekano wake.
Yaani anaswali na mapalasta kama yale. Hata siamini. Sijawahi kuona hata siku moja shehe akawa anatembea kama vile mipalasta, anatembea na mashoka kweli.
Wifi yangu yule anahubiri dini. Japo namuona anatembea na mapalasta.
Wifi, mbona unanitetea sana kakaangu? Maana mimi nakuletea habari hizi nakwambia kabadilika, wewe bado unamtetea tu. Au wewe ndio umembadilisha yule? Maana sikuelewi.
Wifi yangu umefikia huko? Yaani mtu nimbadilishe mimi naweza nikambadilisha mtu yupo kwenye misingi yake ya dini.
Wifi, mimi hapa sijaja kuchelewa. Nimekuja kukufikishia tu neno hili. Kwa hiyo hapa mimi naondoka, nitamtafuta mwenyewe, nitamuelezea. Maana kumbe tunapoendea tena tutakuja kukosana Kiswahili. Haya wifi yangu, mimi naondoka, tutaonana siku nyingine.
Sawa wifi yangu, subiri nikutoe kidogo. Sawa, subiri nikusindikize wifi yangu.
Dada sister, vipi? Mwezi wetu wa Ramadhani saumu kali, huoni kama jua kali vipi?
Kaka, ndio mbadiliko umekuwa hivyo sasa hivi.
Nimekuwaje dada, mbona niko safi tu mimi eh? Nikoje yani? Si niko safi tu.
Unajiona uko safi sasa hivi hapo.
Mbona mimi kawaida tu yanakutisha makorokocho? Makokocho kawaida tu. Mimi sita kama unavyonijua. Dini hapo imelala, kitabu hapo imelala, juzu zote imefikia, misafu mwenyewe unaitambua. Kwanza mwenyewe unatuambua kabisa. Hata msikiti kaniachia mimi balia la mchikavu. Kwa hiyo sikutisha makorokocho, umeelewa? Haya kawaida tu dadangu.
Hata kama kaka, sio kwa staili oshe oshe gani. Kaka, yaani unasema umesoma majuzi yote ndio umefikia hapo. Sisi wenyewe wadogo zako tunakutemegea wewe. Alafu unaniambia mimi habari za msikiti sijui shehe. Shehe anaweza kuwa kufikia hivyo alilokuwa na wewe.
Sister, sikia kitu kimoja. Mimi dini nimesoma vizuri. Umeelewa? Sasa miezi ya kawaida kawaida watu walikuwa na maisha dini kikawaida tu. Bwana tuende msikitini, tuende msikitini. Wao wanakuwa wazito kuelewa. Sasa hivi wao sio nikuta wauni. Kwa hiyo ndio maana mimi mwenyewe nimeamua niende kiuni, kibaharia na nchi kavu. Kwa mtu namwambia kikawaida kama elewi, kilungu kishoka kinamuhusu. Kwa sababu haiwezekani mwezi wa Ramadhani kabisa mchana kweupe mtu anakula, mtu kufunga hafungi, ukimuuliza hata sababu za msingi aelezee. Ndio maana mimi amepia mazingira kwa sababu wao si wauni. Kwa hiyo mimi nimeenda kiuni. Tangu nilipokuambia, yaani wewe aminia kabisa kakaako niko vile vile, yaani dini imelala humu.
Lakini kaka, dini haidhalimishi kwa staili hiyo. Mtu ushamwambia kakataa, achana naye. Sasa ataswali kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, ataswali kwa niaba yako wewe.
Yaani sio watasoma kwa sababu yangu mimi, watasoma kwa ajili ya Mungu, ila mimi ni njia tu ya kuwanyoosha.
Kwa hivyo hata ungefundishwa kama hivyo ungeelewa.
Yaani mimi nimeelewa kwa sababu mimi nimeelewa haraka. Ndio maana mashia kipindi kile, maustadhi kipindi kile, maulama kibao wanakuja hapa nyumbani kabisa, unajua kabisa nyumbani kwa msikitini. Umeelewa? Wamenifundisha mimi kikawaida, nimeelewa mwelevu, ndio maana hawajakuja na mapanga wala mashoka. Hii ya kizazi hiki cha sasa hivi wao walifanya wamepinda. Kwa hiyo kama wamepinda, ndio maana tumeamua tufanyaje? Tupate kupindana. Sasa dadangu usiwaze. Kila kitu barida.
Kangu ubadilike. Hata huyo baba alikuwa anafundisha madrasa, alikuwa imamu wa msikiti, lakini hajafikia kama kiasi ulichofikia wewe. Hata hao maustadhi wako waliokufundisha wewe chuo hawajafikia kama ulivyofikia wewe. Mimi nahangaika na wewe ubadilike. Unapopotea wewe unafikiri sisi wadogo zako tutaingilia wapi? Na sisi wadogo zako tutatupoteza kama unapopotea tukanisha. Na sisi tutukanisha sisi tu, hadi ukoo unatukanisha. Na sisi wadogo zako unatupoteza.
Na mimi nimefanyaje? Nimekuelewa. Umeelewa? Mimi nitajibadilisha. Umeelewa hapo? Lakini kwanza kabla mimi sijabadilika, na kwanza inabidi wabadilike.
Ndio ubadilike.
Yaani maana nitawanyosha. Lakini na hapa kabisa mwezi wa Ramadhani nitawabadilisha. Ila wewe usianze dadangu. Umeelewa dada?
Ah, sawa, ndio hivyo ubadilike.
Ndio hivyo dada, wewe usianze ama haya mambo haya hizi kantini za kibaria za nchi kavu tu hizi. Hapo muonekano wangu watu wananichukulia vibaya, wanitafsiri vibaya.
Hii dunia yenyewe au kizazi cha hiki sio kizazi kile cha wakina Bi Mkubwa, wakina Fanza, wakina Dingi, wakina Babu. Kizazi hiki kimepinda, lazima kutana na watu kama sisi tumepinda. Ndio tunawanyosha.
Wote wanaofanya kabisa mimi kuisha. Aisha mwambie ukweli. Hapo ya songa mbele. Yaani ya kuisha kabisa. Wewe wakomesha. Wewe. Ulomo ushaniponza. Umeniponza.
Na kweli mdomo leo utakuponza kweli wewe. Ongeze.
Wewe kwa payo uliosha pombe. Adhabu yote. Wewe ulifanya pombe tu. Wewe fanya wote.
Kumbe bado jeuri eh? Una ujeuri eh?
Wewe hapa wewe uliosha pombe. Wewe ndio. Wewe uliosha pombe. Wewe wewe. Wewe kama wewe.
Oya, oya, oya. Oya, vipi, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Tulia chini. Nyanyuka. Oya mwanangu, tembea.
Kumekucha, kumekucha.
Yaani mume wangu unanitia aibu sio siri. Humu ndani leo uingii mume wangu. Yaani uingii kabisa.
Yaani ndani kwangu ukataze. Uje kwangu mimi. Hapo wewe. Wewe kataze.
Ulize mwanaume, mwezi wa Ramadhani wote wewe uone aibu. Unalewa kweli afu unaambia umefunga. Yaani unalewa huku unafunga ndio unafanya nini mume wangu?
Kwa lete simu.
Ah, hii simu ya kwangu.
Wewe, lete simu kwanza.
Ah, hii simu sio ya kwangu.
Iya kwangu. Lete. Wewe. Piga. Piga huku. Piga. Wewe. Hela huko. Wewe
Nikikuta umelewa, umekaba, yani wewe nitachokufanyia, nenda.
Hivi sababu gani nadhalilika hivi? Mimi msomi mzuri, afu nashangaa nakunywa pombe, nadondoka chini, mpaka watoto wadogo walikojolea kweli. Hii pombe inabidi niachane nayo, bora nimrudie Mwenyezi Mungu.